Mwanamke Mshunami katika kitabu cha Wafalme, na wakati Elisha akiwa anatoa unabii, alipata msiba akafiwa na mtoto wa pekee ambaye pia alimuomba kwenye maombi, na Elisha ndiye alimuombea apate yule mtoto. Na Biblia inasema yule mtoto wa pekee akafa. Alafu akampandisha ile maiti akaipeleka kitandani kwa Elisha, akaiacha pale kitandani. Alafu akatuma mjumbe kwenda kwa mume wake kumwambia, nipelekee gari, nataka kwenda kwa Elisha. Alafu mume wake akamuuliza, kwani kuna shida gani leo mpaka unaenda kwa Elisha? Fikiri kuna maiti ndani. Yeye akasema si neno. Akaondoka mpaka akamkuta Elisha. Elisha akamtuma, akamuona kwa mbali, akamtuma mwinjilisti anaitwa Gehazi, nenda kamlaki mwanamke Mshunami, muulize hujambo, mume wako hajambo, mtoto hajambo? Yule mama akasema hawajambo, na ameacha maiti ndani. Ni watu wa personality hiyo. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni wale watu ambao wanajaribu kuondoa shida na taharuki kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye maisha ya jamii, kwenye nchi, kwa kubeba ule uchungu wao wenyewe. Na ukimuuliza anateseka kwa mume wake, ukimuita mwanangu, mbona unaona kama hapana mama, tuna amani sana, tuna amani kama jana, yani ndio tulikuwa na jana ndio kapigwa. Hata sema ni mtoto yuko nyumbani anafanyiwa ukatili na house girl, hata sema. Hata sema. Ukimuuliza si jambo. Anasoma shule mbaya, kule shuleni anafanyiwa violence mbalimbali, anateswa, hata sema. Hapana. Yeye kazi yake ni kusema si jambo. Wale wengine ambao wakati mwingine unampeleka mtoto kwa mjomba, kwa shangazi, Afrika tuna hiyo tabia ya watoto kushare kwenye familia. Atatendewa chochote atakachofanyiwa, hata kaa kuambie, hata siku moja. Anaogopa mama mdogo asije akagombana na mama yangu, sitaki mama ajue, sitaki baba ajue, sitaki kuleta ugomvi kwenye familia. Wako hivyo, wanabeba uchungu. Na huyu mama alikuwa na maiti kitandani, na akiulizwa anasema si jambo. Can you imagine watu wa namna hiyo? Sasa hao ndio wale ambao ndoa yao haiwezi kuvunjika milele. Yani ni watu ambao wana hiyo migogoro, matatizo, ni kama vile wana zokomzoba, yani hivyo wanaweza kubeba matatizo makubwa na wakaenda, na wana utulivu kabisa. Unaweza ukamwona mwanaume ambaye ni mkorofi, alafu mpaka unamuuliza, hivi yule mwanamke anakaagaje naye? Yaani anakaaje na huyu baba mkorofi namna hii, choleric piwa? Hivi anakaaje naye huyu? Lakini ndio hao sasa phlegmatic ambao wanabeba, wanaweza kuabsorb yale mazingira na ule uchungu na wakatembea na bila shida yoyote, na hutamuona akisikitika. Lakini sema ni wale ambao wanaumia kwa ndani, mwisho anaweza akaja akapata heart attack au akapata magonjwa mengine yanayosababishwa na msongo. Lakini ni wale watu ambao ndio original people ningesema, yani ni wale watu ambao kabisa wana mfano wa Mungu huku duniani. Kwa uvumilivu wanaweza kustahimili, wanaweza kuvumilia, wanaweza kuendelea, wana stamina. Ni wale ambao wanastawi kama mtende jangwani. Yaani pawe na jangwa, lakini yeye atastawi kama mtende jangwani. Hiyo ni kwenye Agano la Kale ambayo tunamuona huyo mama Mshunami kama phlegmatic, mtu ambaye anaweza hasemi hata kama linauma namna gani, hasemi, ana keep quiet, ananyamaza. Na ikitokea ukipata mke kama huyu, ni wale wanawake wazuri sana kwenye ndoa, kwa sababu kimsingi hawana matatizo, hawaulizi maswali. Yani, kwa mfano kama choleric akapata hiyo personality, ni pumziko la paradiso. Ndio unasikiaga sasa ndoa ni paradiso ya duniani, ni upate hiyo type of ya maisha ya namna hiyo. Lakini ukipata manka choleric, anakwambia what? Anauliza what? Sasa phlegmatic haulizi chochote. Lakini pia kwenye Agano Jipya, phlegmatic ambaye ninaweza nikamrecognize kwenu ni Yusufu, mume wa Mariamu, mwanaume wa ajabu, a very lovely husband. Romantic husband. Yaani Yusufu alipoona binti yule ana mimba, Biblia inasema akaazimia kumwacha moyoni kwa siri. Hakutaka kumuudhi. Sio choleric wala sio ile personality sanguine. Angeweka kwenye mtandao, yani haraka sana kuzungumza. Lakini Yusufu alimeza, aliobserve na akaamua kunyamaza kwa siri. Akaamua kumwacha Mariamu kwa siri, asitake kumwaibisha. Akabeba lile jambo. Lilimuuma sana, kwa sababu ni binti umemchumbia, umeshatoa na mahari na ana mimba usiyoijua. Kwa hiyo yeye aka observe ile shida na akaamua kumwacha kwa kimya, kwa siri, bila kumwambia mtu yoyote. Kwa sababu ndio tabia ya hawa watu, personality ya kubeba ile uchungu kwa siri, hawasemi. Lakini baadaye malaika wa Bwana alipomtokea akamwambia, hii mimba ni ya kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, usiogope Yusufu, usihofu kumchukua Mariamu mkeo. Alienda akamchukua mama Maria. Sasa mwanaume yule akaenda ukimbizini. Kwanza ni maskini, ni seremala, lakini mtoto mwenyewe ana matatizo. Yaani mtoto amezaliwa na kisirani, anaanza kupambana na kina Herode, anatakiwa kuuawa. Malaika wa Bwana anamwambia kimbilia Misri. Ameacha nyumba yake, ameacha familia, ameacha kila kitu. Ndio hao sasa maflegmatic. Kwa ajili ya watu wengine akaondoka akaenda kukaa Misri. Mtoto sio wake. Kinachokutesa ni nini? Yaani choleric tunajiuliza how? Kwa yeye akabeba mtoto akaenda Misri akakaa. Nimeenda hapo Egypt ambako Yusufu na Maria walikaa. Kulikuwa kuna nguzo, ilikuwa ina watchtower, kuna nguzo iko pale imewekwa, imehifadhiwa mpaka kesho, ambako juu yake Yusufu alikuwa na halali, anakaa usiku akilinda mtoto, na akawa anaangalia maadui wasije wakamharibu mtoto au wakamvamia mtoto pamoja na mama. Akakaa ukimbizini, lakini anamlinda mtoto ambaye si wake. Ni malaika alikuja akamwambia ni wa Mungu, na ameamini hivyo. Hivyo hivyo. Choleric anasema, choleric malaika amjie amwambie yule mtoto eti ni mimba ya Roho Mtakatifu. Kwanza haraka sana nauliza how? Mimba ya Roho Mtakatifu imeandikwa wapi? Maana choleric lazima wana research, wana akili zinazokwenda sharp, hawaendi kivyo hivyo hawabuni. Lakini malaika aliposema na Yusufu, ndani yake tayari imani ikaumbika, na akaenda akasimama akafanya kila kitu. Kwa hiyo hata ndio hapo tunaposema wekeza kwenye uwezo. Yaani hata Mungu mwenyewe alijua mtu anayeweza kumlea huyu mtoto lazima upate mwanaume yule ambaye mama mchungaji amesema ni wale ambao mke wake amevaa viatu vyekundu, amevaa na sketi na blouse nyekundu au suti nyekundu, amemechisha, alafu ile pochi nyekundu anavaa yule mwanaume ambaye amevaa t-shirt ya nyeupe na jinsi au amevaa black suit, unakuta amebeba na pochi. Mimi nawaonaga najiuliza, ukiona haraka unaweza ah, amelishwa limbwata nini, lakini kumbe sio, ni aina ya watu. Na kama kuna wanaume wanaopendwa na wanawake duniani ni hao. Na kuna baadhi ya areas katika mikoa ya Tanzania ya Jamhuri na ukanda hivyo, na wanaume wa namna hiyo ambao ukienda kwenye ukanda fulani utakuta wanaume wanakwenda sokoni, anarudi anamfanyia mke wake hivi, yani yeye anabeba majukumu yote, na wanajua mahaba. Hawa ndio wanajua mahaba, mahaba ni uwe, hawa wanajua sana, sababu mioyo yao ni mioyo ya utulivu na baridi. Sasa ukikutana na choleric, huo mpango hana, ni hivi. Kwanza akiwa na wewe hapo hawajuagi hata. Kwanza ni wale ambao bwana anakaa hapa, mke wake anakaa kule, hajulikani. Yani mpaka sasa wakiitwa tena, mpaka mchungaji awakumbushe hapa mbele, sasa mkae jirani kwa leo mpaka na wakimaliza unaona huyu amepita njia hii na huyu amepita njia hii. Lakini phlegmatic husband anahakikisha saa zote yuko na mke wake karibu, hivyo pochi anaweza kumbebea, hakuna wakati mwingine anaweza hivyo kumhagi mbele za watu bila shida. Phlegmatic akimtambulisha mke wake kama ni mchungaji, utaona nimeoa mwanamke mzuri sana. Yaani wewe utasubiria uone uzuri, alafu unajiuliza huu uzuri aliosifiwa namna hii Uko wapi? Lakini ni mume wake, namna ambavyo anampresenti, anamtambulisha, mama simama kila saa. Akihubiri maneno matano ameshamkumbuka mke wake, ameshamtaja kidogo mke wake. Mwingine tunamuuliza kwani si hatujaoa? Lakini hiyo ni phlegmatic. Ni wanaume wazuri sana, miongoni mwa wanaume wazuri sana sana sana. Lakini sasa kufanya maamuzi inabidi sasa hapo kupiga tindo. Kufanya maamuzi ya kwenda kufanya nini ni mambo magumu. Hii personality ni nzuri, ndio inasababisha dunia iwepo, na Yesu amesema heri wapole, heri wapatanishi.